Inatakiwa tupate namba 6 kiungo mkabaji. Namba 6, yani namba 6 asilia. Sawa, ili aje kusaidiana na Ngoma pale. Sawa, kuja kusaidiana na kina Kanuti pamoja na Mzamiru, kwa sababu Simba ina viungo watatu. Kwa hiyo wanatakiwa tupate mtu mmoja kiungo mkabaji asilia ili tuweze kufanya nini? Ili aweze kusaidiana na Kanuti. Kwa mfano kama Kanuti unaona sasa hivi, sawa, ana kadi tatu za njano tayari hata kuwepo uwanjani mechi na Wydad. Kwa hiyo hii tayari inakuwa inaikosti nini? Inaikosti timu. Kwa hiyo vitu kama hivi lazima uwe na mtu ambaye mwenye utimamu zaidi, kwa sababu Kanuti anaonekana anaikosti sana timu. Kutokana kila mechi lazima apate kadi, kila mechi lazima apate kadi. Sasa hii inakuwa sio nzuri kwa timu kubwa kama ya Simba ambayo inacheza mashindano makubwa, sawa, na mashindano mengi. Kwa hiyo unakuta lazima ipate mtu mbadala wake ili kuweza kusaidiana naye. Alafu kingine, upande wa namba 9 pale. Upande wa namba 9 lazima apatikane namba 9 ambaye ni mrefu. Sawa? Pindi mwalimu anapohitaji kubadilisha mfumo, acheze mfumo, sawa, kutumia mipira mirefu. Sawa, tunamwona John Bocco ndo alikuwa anatumika, lakini John Bocco sasa hivi tayari mwili unataka, akili inataka, lakini mwili unafanya nini? Unakataa. Kwa hiyo moja kwa moja lazima tumpate namba 9 ambaye ni mrefu, anayeweza kufanya nini? Kusaidiana na John Bocco. Upande wa kushoto vile vile Chabalala anatakiwa apate msaidizi wake, apate mtu anayetumia mguu wa kushoto ili aweze kusaidiana naye pindi Chabalala atakapokuwa mwili unaonyesha umekataa siku hiyo au mpira umemkataa, basi huyo mtu aweze kuchukua nafasi ya nini? Nafasi ya Chabalala ili aweze kufanya nini? Aweze kumpokea. Kwa hiyo katika upande wa wachezaji, sawa, katika dirisha hili dogo Simba tupate wachezaji takriban watatu mpaka wanne ikiwezekana, na upande wa kushoto, sawa, upande wa kushoto winga, tupate winga asilia ambaye anaweza akatumia mguu wa kushoto, kwa sababu Miquissone anaonekana bado anajitafuta taratibu taratibu, lakini kutokana na mechi zinazokuja hizi za hapa na hapa, hapa na pale, sawa, timu inahitaji uhitaji wa wachezaji ambao wanaweza kusaidia timu kwa kipindi kifupi hichi, basi apatikane vile vile winga kushoto. Kwa hiyo Simba inatakiwa ifanye maboresho katika wachezaji wangapi? Wanne. Kwa hiyo mimi ndo ninachoona ndo hicho kwa upande wangu mimi.
Usajili wa Luis Miquissone haukuwa na shaka kwa mwana Simba yoyote aliposikia kwamba anatua Simba Sports, kwa maana kurejea kwa maana nyingine, lakini katika kile alichokuwa anakionyesha uwanjani kimewapa taswira kusema bado hajakliki kwenye mfumo. Ikitokea nafasi unapewa kuondosha wachezaji wawili kati ya ingizo la wale walioingia kwenye dirisha kubwa, ni nani na nani unaona anastahili kutoka ili kuruhusu wale wengine kuingia?
Hapa hii kazi ni mwalimu ndo anaweza akafanya nini akaifanya, lakini mimi kimtazamo, kwa mtazamo wangu, sawa, mwalimu anatakiwa aangalie wachezaji gani ambao hawatumiki mara kwa mara. Kwa mfano kama hata huyo Onana pamoja ndio sasa hivi anamtumia tumia, lakini Onana bado, sawa, Onana kwa kiwango chake kwa timu kama ya Simba na target zetu, bado mchezaji kama Onana inatakiwa tufanye nini? Atuache. Mchezaji mwingine ambaye anatakiwa atuache, ikiwezekana hata Moses Phiri vile vile atolewe kwa mkopo, kwa sababu bado anajitafuta, bado hajaeleweka. Sawa, vile vile anaweza kafanya nini? Tuache. Mchezaji wa tatu Aubin Kramo, kama bado, kama atakuwa tayari amepona, sawa, anatakiwa afanye nini? Atumike. Lakini kama atakuwa bado hajapona, naye vile vile tunaweza tukafanya nini? Tukamtoa kwa mkopo, tukaingiza watu wengine, alafu tukaja tukamrudisha baadaye ili aweze kujitafuta taratibu taratibu, kwa sababu Aubin Kramo ni mchezaji ambaye mimi ninaamini kwa kiwango chake ninamfahamu mimi ni yuko vizuri, lakini kutokana na majeruhi aliyoyapata inawezekana ikawa imemtoa kwenye target zetu. Kwa hiyo kwa sababu wachezaji wanaotakiwa ni wachezaji wanaotakiwa more applicable, sawa, at this time, sawa, in order team to get a result, in order to reach a goal. Simba target yetu kama unavyofahamu, tunahitaji kufika nusu finali ya klabu bingwa. Kwa hiyo lazima tuwe na wachezaji ambao wenye utayari kwa sasa. Kwa hiyo wachezaji hao wanaojitafuta wanatakiwa watupishe kwanza ili tuweze kufanya nini? Sio kama tuwaache, tunaweza tukawatoa kwa mkopo. Mwakani dirisha kubwa wanaweza kufanya, tukaangalia kama viwango vao vimerise up, tunaweza tukawarudisha. Kwa hiyo hicho mimi ndo ninachokiona ndio hicho. Kwa hiyo wachezaji watatu hao wanaweza kufanya nini? Wakatupisha.
Dirisha kubwa iliimbwa sana namba 6 iliyokuwa imegomea wakazi wa Jangwani kutoa huduma, lakini baadaye kandarasi ikaangukia kwa wanalambalamba kwa maana ya Azam FC. Sasa hivi inahusishwa kandarasi hiyo kutua Simba Sports Club. Namzungumzia Feisal Salum Feitoto Abdallah, namba 6 pekee ambayo imehudumu vizuri katika majukumu yake ya kuitumikia Yanga na hivi sasa inatumikia katika klabu ya Azam Football Club. Vipi?
Unaiona kandarasi hiyo mnahitaji zaidi katika upande wa Simba Sports?
Faisal ni mchezaji mzuri, sawa, ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu. Unapokuwa na mchezaji kama Faisal, kwanza umepunguza idadi ya wachezaji wa nje. Yaani sasa umejiongezea, umepunguza gharama. Sawa, kwa sababu kiwango anachocheza Faisal hakina tofauti na hao wachezaji tunaowanunua ma professional. Kwa hiyo ukiwa na mchezaji kama Faisal, kama vile unavyoona Mzamiru, ni wachezaji ambao ukiwa naye ni sawa sawa umemsajili mchezaji wa nje. Kwa hiyo unakuwa umepunguzia gharama timu. Kwa hiyo kwa Faisal kama itawezekana basi ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa kucheza Simba na ana uwezo wa kucompete, kushindana na hao wachezaji wa nje. Kwa sababu unapokuwa na Faisal na unapokuwa na Kanuti, Faisal na Kanuti wanashindana kwenye kupata namba. Tena Faisal inawezekana akapata namba na akaicheza kwa sababu kwanza anacheza namba zaidi ya tofauti na namba moja. Faisal ana uwezo wa kucheza namba 6, Faisal ana uwezo wa kucheza namba 8, Faisal ana uwezo wa kucheza namba 10. Na ana uwezo wa kumtolea winga kushoto au winga kulia akaja akajaza viungo ndani. Kwa hiyo Faisal mimi sina doubt. Na ile ni mali yetu pale, sikapelekwa tu mapumzikoni ili jamaa kuwapoteza maboya. Kama Saido tulimchukua Yanga. Akaenda akapelekwa Geita. Wewe jiulize kwa nini alivyoenda Geita, Geita iko mashindano ya kimataifa, lakini hawakuchukua jina lake kulipeleka kimataifa. Dirisha dogo tukaja tukamchukua. Kwa hiyo Faisal usishangae, yule alikuwa anazungushwa tu.
Kwa huu ni mpango mahususi ambao mmeuandaa kwamba apitie huku, lakini target yenu ni arudi Msimbazi.
Yanga na Simba kuuziana wachezaji direct ni ngumu, na ndio maana hata ile migomo yao walivyokuwa wanagoma, walikuwa wanagoma kwa sababu ya nini? Kwa sababu wanajua alikuwa anataka kwenda Simba. Umeelewa? Ndio maana watu wakampeleka Azam, Azam atakuja huko. Kama sio dirisha dogo basi hata dirisha kubwa, lakini hakika dirisha kubwa lazima aje. Sababu dirisha dogo hata kama akija kimataifa ashacheza Azam. Utamtumia kwenye ligi kwa forward. Mwache amalize Azam, Azam ni ndugu zetu, atakuja huku dirisha kubwa. Lakini Faisal ni mchezaji mzuri ambaye sina shaka naye, hata akija Simba anaweza akaitumikia Simba vizuri tu kwa ufasaha.
Namba ipi ambayo unaiona yuko Dar es Salaam Young Africans na kama inakupendeza ije Simba Sports?
Yanga pale kuna wachezaji kama wawili, wachezaji wawili, tuseme watatu. Ibrahim Bacca ana uwezo wa kuja kucheza Simba. Umeelewa? Ukija Pacome Zouzoua ana uwezo wa kuchezea Simba. Na ukija hata Max Nzengeli uwezo wa kuchezea Simba mkubwa tu anao.
Kwa hiyo hizo ndo namba tatu ambazo unaona kabisa.
Namba 3. Sana sana labda kumuongezea mwingine unaweza kumuongezea yule Yao Yao. Anaweza akaja kumchallenge nani? Kumchallenge Shomari Kapombe.
Yule mwenye bridge yule wanamuita Pacome.
Pacome si ndio huyo nimekuambia, Pacome, Max Nzengeli Yao Yao.
Pacome, Max na Yao. Hizo namba tatu naziona kabisa zinaingia kwenye mfumo wa Simba.
Na Max Nzengeli. Kwenye mfumo wa Simba zinaingia tu vizuri. Wanaweza kucompete.
Bana, kocha mpya Benchika toka ameingia kwenye kikosi cha Simba mechi mbili, tunaona namna ambavyo kikosi kimebadilika. Pengine tunaweza tusiseme kwamba ni falsafa ya mwalimu imeanza kufanya kazi, lakini imekuwa ni tamaduni ya wachezaji pindi mwalimu mpya anapofika kuonyesha hali ya kwamba mimi nafaa kuanza katika kikosi cha kwanza. Unamuona Benchika akienda kuwapitisha katika safari ambayo sasa hivi inaonekana kama ni ngumu kweli kweli. Imebadilika kuwa jihada hatua ya makundi kwenda robo finali. Vipi? Unamuona Benchika akifaulu katika mtihani huo?
Kwanza Benchika ni mwalimu mkubwa sana. Umeelewa? Hilo swala la kusema kwamba wachezaji wana tabia kujitoa kija mwalimu mpya. Alivyoondoka Robertinho, si walikuwepo Kadena na nani na Matola, mbona hawakujitoa? Kikubwa Simba ilikuwa imepoteza fitness na imepoteza mazoezi, imepoteza ubora.